Baada ya mapema mwaka huu askari 7 kutuhumiwa kumuua mfanyabiashara mkoani Mtwara na madai mengine kadhaa ya utesaji raia, tuhuma mpya zimeibuka jijini Mwanza baada ya askari wa jeshi la polisi kulaumiwa kuwapiga na kuwajeruhi vijana 12 kwa mapanga na nyaya za umeme walipokuwa wanawahoji kwa tuhuma za kuchoma moto nyumba. Vijana hao wanadaiwa kuhusika kwenye matukio hayo walishikiliwa katika kituo cha polisi cha mkoani humo kwa siku 19 bila kufikishwa mahakamani wala kupewa dhamana na huduma ya matibabu ya majeraha waliopata kutokana na kipigo hicho.
Kwa majina naitwa Samson Bironkwa Deodatus. Ni mkazi wa Mkudi, umri na miaka 24. Tarehe 21 nilifika nyumbani, nimelala saa nane usiku, kasikia watu wanapita nje. Pita nje wakagonga mlango, walikuwa wanagonga mlango kwa nguvu. Gonga mlango, gonga mlango, gonga mlango. Wakaniambia, mama kaitika kule, ni nani? Tunamtaka Sam. Mimi nikafungua mlango. Wakajaa ndani wote. Wakajaa ndani. Wakanishikilia pale, wakasema simu yako iko wapi? Hii hapa. Nikamwambia hii hapa. Chukua simu yangu. Kulikuwa kuna hela nimeweka kwenye kitabu pale 180,000. Na yenyewe akachukua. Wengine tumefunikwa na manili na mashati yetu. Sasa tumekaa pale, wakaniambia vueni nguo zote, tukavua nguo zote. Kung'uteni, tukakunguta nguo. Akasogea mmoja mmoja. Anasogea, anasogea mmoja mmoja. Tunapigwa waya. Tulikuwa tunapigwa waya, hatujaambiwa kosa lolote. Unafanya kazi wapi? Kila mtu anataja kazi anayofanya. Kitaja kwa tunapigwa waya, tunapigwa, tunapigwa waya. Pigwa wakilizika, naambia lala hapo. Tunalala chini. Anaingia tena mwingine tena anapigwa waya, anapigwa waya. Walipozika kutupiga, wakatuambia tutembee kichura chura, tukatembea kichura chura. Wakatuweka Central kule nili National, wakatuweka pale, wakatuhifadhi. Maaskari wakaja Ijumaa. Walivyokuja Ijumaa wakatuchukua wote. Tukaingizwa kwenye defender, wakatuambia kichwa chini, tukaweka kichwa chini. Wakachukua bunduki wakatuambia mkiinua vichwa vyenu tunawapiga chuma, au tunawaambia mkimbie, tunawapiga chuma. Sisi wenyewe waoga, hatujawahi kukamatwa, wengine hatujawahi kuingia hata nili, tulikuwa tunaogopa kwa tunapelekwa wapi? Tukaanza kwenda, kwenda, kwenda. Tukafika kituo cha kati. Hapo mimi nilikuwa sikijui. Kwa sikijui kwa sababu tulikuwa tumefichwa tusione tunapoenda. Sijui. Tukafika pale. Tulikuwa tujapigwa watu wawili. Kwa mimi nafikiri tukapigwa. Tukafika pale wakamwambia wale ambao hatujahojiwa kwa wapi hawa. Wakanichukua mimi nafikiri tukaingia mle ndani. Wakatuambia mmeshachoma nyumba ngapi? Nikasema mimi sijachoma nyumba. Akatuambia hii hamjakaa sawa kwanza. Askari akachukua panga. Akanipiga panga la kiuno, nikamwambia unanivunja kiuno. Akachukua waya, akasema hapo ndo nimeanza. Akachukua waya wa umeme, akaanza kunipiga waya wa umeme wa kiuno. Nikamwambia askari unanivunja kiuno. Akaniambia unatakiwa nikuvunje kiuno. Nikasema sawa, sina la kufanya. Akaniambia lala hapo chini. Nikalala juu ya meza. Nilipigwa panga za kutosha. Nilipigwa panga za mgongoni, pigwa panga za mgongoni, pigwa panga, pigwa panga. Kama tumefanya nini? Tunachoma nyumba ngapi? Hapo mimi siwezi kukubali kitu ambacho sijafanya sasa. Sijachoma nyumba. Nilipigwa panga. Pigwa panga. Yaani mpaka pumzi yenyewe nilikuwa siwezi hata kupumua. Siwezi kupumua. Wakanimaliza, wakanilaza chini, wakanikanyaga mabegani hapa. Wakanikanyaga mabegani. Nikanyosha miguu juu, wakawa wananipiga panga za unyayo wa miguu. Wakanipiga panga za unyayo wa miguu mpaka damu zikawa zinatiririka mule ofisini kwao. Tulikuwa nafikiri hapo tunapigwa. Damu zinatiririka pale ofisini kwao. Wakaniambia, mmeshachoma nyumba ngapi? Mimi nikaona hapa hawa wataniua tu, inabidi tu niseme tu uongo nikubali. Nikamwambia, nimeshachoma nyumba 4. Wakaniambia hamna. Hawa, yani wenyewe wanataka useme wanavyotaka wenyewe. Wanataka uanzie nyumba 7, 10 na kuendelea. Umeona? Hamna. Huyu kijana hajakaa sawa. Maaskari wakaingia tena wengine. Bana huyu kijana, hao kijana hajakaa sawa. Tukalazwa tena chini tena. Tulipigwa panga.
Pigwa panga za mgongoni, pigwa panga za kwenye unyayo. Nikamwambia, nishachoma nyumba 7. Nishachoma nyumba 7. Akasema hapo ndio umekaa sawa.
Kwa majina na Josephat Otaigo Gamaina Mtera. Mimi ni mkazi wa Isamilo Kaskazini B. Mimi ni baba wa watoto wawili. Umri wangu miaka 25. Mnamo tarehe 20 wa 5 2022 nilifatwa na watu ambao sikuwajua, lakini walikuja kama wateja wakihitaji kunyoa.
Angalia.
Na kweli kulingana na kazi yangu lazima nifanye kazi. Kweli nikamnyoa wa kwanza. Alikuja kwanza mmoja akahitaji nimnyoe, kweli nikamnyoa. Akaniambia kwamba anamsubiria mwenzake aje. Kweli nikaamua kumruhusu akakaa ofisini kwangu. Sasa yule niliyekuwa nimempata wa pili kutokana na mteja wa kwanza, maana mteja wa kwanza aliyenilipa, wa pili aliyekuwa rafiki yake akaniambia, bwana, hapa sina hela, twende ukachukue hela kwenye gari. Nilivyoenda kuchukua hela wakanisukumizia, nikahisi kwamba ni magaidi. Nikabidi nipige kelele mbele ya umati wa watu. Baada ya kupiga kelele walitoka sehemu mbalimbali. Pale ndipo nilipoamua kuwa mpole. Baada ya kuwa mpole nikapigwa pingu. Wakati tunafikishwa pale Central, kuna baadhi ya maskari walikuwa wengi, Mixer FFU. Kuna maskari wengine waliokuwemo hata kwa sura mimi nawajua. Waliniambia vua nguo zote. Nikavua nguo zote. Alafu nikaulizwa kwamba umechoma nyumba ngapi? Nikamwambia mimi mbona sijui chochote. Nikaambiwa rara hapo mezani, nikalala mezani. Wakachomoa mapanga wale maaskari. Walivyochomoa mapanga wakanipiga mabapa mengi. Baada ya hapo wakanituliza. Wakaniambia sikilizia. Kweli nikasikilizia jinsi walivyokuwa wanasema. Wakarudi tena. Wakaniambia ehe, tuambie sasa umepumzika, umechoma nyumba ngapi? Mimi nikasema mimi sijui chochote na sijawahi kuchoma hata nyumba tangu nizaliwe. Wakaniambia hamna noma. Wewe si haujui namna ya kwamba nyumba ngapi zilichomwa. Mkuu wakaitana mkuu, sijajua labda mkuu aliyekuwa ni nani pale. Nikapigwa kwa niaba wanaita kwamba mzani. Kweli nilining'inizwa, ndio sasa nikapigwa. Nilivyopigwa nikaona hapa kwa kweli ninakufa, ikabidi nikubali ili nisife. Nilipigwa baada ya kwanza, mimi nilikuwa wa kwanza kupigwa, na kuna mwenzangu anaitwa Alphonse naye akafuatia.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kufuatia sakata hilo, baadhi ya wazazi wa watoto hao wamezungumza na Mwananchi Digital wakilaani tukio hilo, huku wakienda mbali zaidi na kueleza kuwa misingi ya haki na utawala bora lazima ilindwe kwa wivu mkubwa ili kujenga taifa lenye utu.
Na haki ifanyike, haki ifanyike, uonevu usiwepo, maana huo ni uonevu. Sasa siwezi kukaa na mtu ambaye labda awe nje yangu mimi na tunaomba vitendo kama hivi, maana wale ndio walinzi wetu. Sasa wanakuwa tena majambazi wa kutuibia misimu, alafu nakuja kulazimisha mimi nitende kosa kweli? Mtu kutenda kosa unalazimisha likubali, alafu akawa na silaha. Wale waje hawakuwa na silaha, Unapambana na mtu asiyokuwa na silaha.
Maaskari kwamba wanapoenda kukamata kama kweli wana uhakika na mtuhumiwa, ni bora wamchukue mtuhumiwa, vyombo vya sheria vipo, wakamhoji huko, kulikoni wanavyokuja kuwachukua na kuwapiga sana na kuwaumiza na baadhi yao kubeba vitu. Kwa hiyo tena ile inakuwa sio askari, tunasema ni wizi, sio jeshi la polisi. Sisi tunawategemea wao watulinde sisi raia na mali zetu, lakini wao ndio wanakuja kutuumiza, kuchukua tena mali zetu, kitu ambacho hakipendezi kabisa.
Wanavyokuja kukamata watu pale, waangalie na mazingira na watoto walikuwa mazingira gani, ndio wakamate watoto, kwa sababu mtoto amekamatwa ndani, si hata mazingira ya kutembea tembea. Unaona, wanavyokuja kukamata watoto waangalie, na wanakuja na silaha kama vile ni majambazi, panga, rungu, shoka, nini wanakuja nayo. Unaona, kusema kweli hayo ni hao ni maaskari. Watoto wameshakuwa kama wakimbizi. Tunaomba waje vizuri. Kama mtoto anakosa itajulikana anakosa.
Vijana wengine ni kweli historia zao sio nzuri. Historia zao sio nzuri. Japo linapotokea jambo hilo wakati hawajatuhumiwa na kitu chochote, lakini ni kweli taarifa zao ndani ya mtaa sio nzuri. Maanake unaweza tusipende mambo ya kufunika funika, na ndio yanasababisha matatizo yaendelea kwenye mtaa. Unaona? Lakini na kingine, mimi nirudi upande wa wazazi wao. Wazazi wao hawapendi kushirikiana na uongozi ili kumaliza tatizo. Haya mambo yanapotokea, sisi viongozi huwa tunawaita wazazi kwenye ofisi. Mnaambia mje ofisini tuzungumze, mje na watoto wenu, lakini hawataki. Sasa linapotokea ndipo mwenyekiti unaanza kutafutwa. Unaona, linapotokea hili mwenyekiti unaanza kutafutwa. Katika mtaa wangu imechomwa nyumba moja. Ilichomwa kwa mara ya kwanza, alafu tena ikarudiwa kuchomwa mara ya pili. Lakini kuna baadhi ya watoto walikamatwa wakitaka kushiriki nani tendo la kunani la kuchoma nyumba. Na wale watoto baadaye wakawa ni wametoka, ni mtoto mmoja alikuwa ni ametoka kule Isamilo. Lakini kuna watoto aliyowataja, unaona? Kuna watoto aliyowataja ambao na watu ambao walikuwa wamewatuma kwenda kufanya hilo.
Akizungumza na Mwananchi Digital kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ramadhan Ng'anzi amethibitisha kukamatwa kwa vijana hao, huku akikanusha tuhuma za vijana hao kushambuliwa kwa kutumia mapanga na nyaya za umeme. Pia aliwataka vijana hao iwapo wana malalamiko ya kutotendewa haki wafike ofisini kwake na wazazi wao ili suala hilo lishughulikiwe, huku akisisitiza kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kukamata, kuhoji na kupeleka mtuhumiwa mahakamani.
Kuna jambo moja hapa nilikuwa naomba ufafanuzi wako tafadhali.
Mm.
Kuna vijana 12
Mm.
wakazi wa kata ya
Isamilo.
Isamilo Mwanza.
Mm.
Hawa vijana wanadai kukamatwa,
Mm.
wanatokea mtaa wa Nenetwa.
Mm.
Hawa vijana wanadai kukamatwa kwa tuhuma za kuchoma nyumba.
Mm.
Lakini pamoja na ule ukamataji, inaonekana vijana wanadaiwa kushambuliwa kwa kupigwa na mapanga na mabapa ya mapanga na waya za umeme.
Wamepigwa na
Wamepigwa na askari wa jeshi la polisi wakiwa kituoni,
kituo gani?
kituo kikuu cha polisi hapa Mwanza.
Wewe umekutana nao wapi?
Nimekutana nao majumbani kwao,
Waambie waje wanione bwana.
waje wakuone.
Ehe.
Pengine labda ukuwa na hizo taarifa.
Wewe waambie waje wanione.
Okay.
Polisi huwa hatuna mapanga.
Okay.
Sisi vifaa tunavyotoa ni pingu, bunduki, mirungu. Waambie waje wanione malalamiko yao.
Sawa sawa, asante. Lakini pia kuna swala jingine,
Mm.
wazazi wao wanalalamika kwamba walipokuja hapo kituoni
Mm.
kwa kipindi cha zaidi ya siku 18 walikuwa wanaambiwa vijana wao hawajakamatwa
Mm.
hadi pale Alhamisi iliyopita.
Mm.
Baada ya hao vijana kupelekwa mahakamani ndio ikabainika kwamba walikuwa wanashikiliwa katika hicho kituo cha polisi. Sasa sijui labda kulikuwa kuna changamoto yoyote iliyokuwa inasababisha hiyo,
Waambie waje wanione pia.
na wazazi pia waje kuona. Sawa sawa, afande.
Asante.
Asante sana.